Ni TBT Throwback Thursday, siku ambayo watu huwa wanaweza kukumbuka sana mambo ya nyuma. Unakumbuka jambo gani? Hebu andika hapo kwenye uwanja wa komenti unakumbuka jambo gani? Mimi nakumbuka bana, enzi za kwenda shuleni huwa usahau kidumu na fagio ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi darasani kule, alafu nje usafi ukae mkao. Yaani ukiwa umesahau fagio ule au umesahau kidumu, umesahau vyote kwa pamoja, ukiwa unaenda shuleni unaenda kwa mawazo kweli kweli, je, mambo yataenda sawa kwa siku ya leo? Mtazamaji, karibu ndani ya Live Theater moja kwa moja kwa siku hii ya leo, tukiweza kugusia mada nzuri zaidi kwa siku hii ya leo. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapotokea. Mada ya siku hii ya leo inasema, je, mapenzi ya shule au chuo yana faida gani? Mapenzi ya shule au chuo yana faida gani? Moja kwa moja tutaweza kujadili mada hii kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Tobias Kisima, tutakuwa na Esther Mwamko hapa tukiweza kuijadili mada hii. Esther, uko poa?
Yeah, mi niko poa, sijui upande wako.
Ndio. Mimi niko shwari, namshukuru Mungu.
Amina.
Ndio.
Ni Alhamisi, ni kitu gani, tuachane na vitu vya shuleni.
Kidogo
Hebu niambie ni kitu gani ambacho baba yako na mama yako walikuambia, alafu unavyozidi kukua unaona kile kitu kabisa kilikuwa ni uongo.
Unaonaje nikakwambia nje ya kamera?
Mi nataka sasa hivi.
Nakuomba.
Sasa ili wewe ndo unakuwa chachu ama chanzo cha mtazamaji na yeye kutuandikia komenti yake.
Sawa, mimi nilishawahi kuambia kwamba mtoto ananunuliwa. Yeah, mtoto ananunuliwa.
Okay. Kwa hiyo ukamwambia baba kaniletee mdogo wangu.
Kaniletea mdogo wangu.
Akanunue mdogo wako.
Mimi niliambiwa tu mtoto ananunuliwa, yeah, ni kitu ambacho sitaka nikisahau.
Okay. Okay. Sasa na wewe sasa hivi tu imagine una watoto ama una mtoto, ni kitu gani ambacho utaweza kumdanganya?
Kwa sasa hivi kweli teknolojia imekuwa sana tofauti na nyuma.
Okay.
Miaka ya 90, 2000 mpaka 2005, 6, 7 hivi mambo yameshabadilika.
Okay. Ndio.
Yani teknolojia
Kwa wewe, mimi nimeongelea achana na teknolojia, tufanye kama haipo.
teknolojia imekuwa
Yaani wewe usiichukulie teknolojia.
yani issue ni kwamba teknolojia imekuwa kiasi kwamba hata huwezi ukamdanganya mtoto.
Ifanye kama haipo. Ifanye haipo, maana mtoto ili teknolojia ikue, lazima awe anapita kwenye mitandao nini.
Mimi
Tufanye hamna sasa.
sina la kudanganya ndugu yangu, nikwambie tu ukweli, kutokana na
Ona la kudanganya. Kwa watoto wako hawatakuwa na historia yoyote kama wewe ulivyokuwa nayo.
hawatakuwa nao kutokana na teknolojia. Sasa hivi mtoto wa miaka 2 kwanza akili zishaanza kushika.
Na wewe ulikuwa zako hazishiki.
Yaani zimeshika kila kitu, anajua, yani anajua A to Z.
Okay.
Yani umdanganye.
Basi inaonekana wewe ni wa zamani. Inaonekana wewe ni wa zamani.
Sio wa zamani, mimi nimekwambia ukweli. Mtoto sasa hivi mtoto wa miaka 2 kwanza yuko shuleni.
Okay. Okay.
Wakati sisi ulikuwa miaka 9, 10 ndio unaingia shule.
Basi sawa. Sawa.
Amini hilo, amini hilo.
Tufanye tu teknolojia.
Teknolojia imekuwa, kwa hiyo kuna kopo na ka sintofahamu fulani hivi. Yaani huwezi mdanganya mtoto hata ukamwambia hivi hivi. Hapana. Unaweza ukamwambia hivi akakufuata baadaye akamwambia uliniambia kitu hichi, mbona imekuwa hivi?
Mbona sio?
Mtoto anaanza kuona huyu mzee anazingua.
Okay, na wewe hutaki kuzingua.
Mimi sitaki kuzingua kwa mtoto.
Basi sawa, angalia tu usizingue, usio kuzingua kwa kumdanganya, lakini hakikisha uzingui kwenye kila kitu ambacho mtoto anahitaji kwa wazazi.
Ni kweli. Ni jambo la umuhimu hilo.
Okay.
Au?
Sawa, mada ya leo tunazungumza, je, mapenzi ya shule ama ya chuo yana faida gani? Sasa tunajua kwanza kabla ya kuanza tungeweza kufahamu kwanza mapenzi ni nini.
Mapenzi. Mbona kama unaniuliza swali la kitofauti na la kipekee. Kwa upande wangu mimi ninavyojua, mapenzi ni kama hali ya mahusiano baina ya mtu na mtu.
Okay.
Umeona? Hali ya mahusiano. Mtu anakuambia si mimi nina mapenzi na Esther. Umeona? Yaani kuna ule utofauti wa hali ya mapenzi, yaani mapenzi ya dhati. Yanakuwepo kwa mtu yoyote.
Hayo mapenzi sasa, mapenzi ni nini?
Yaani
Yaani ninachotaka kukifahamu hapo, mapenzi ni nini?
ni kama ni hali ya uhusiano baina ya mtu na mtu.
Okay. Kwa mimi nikihusiana na kuhusiana kivipi?
Yaani kuna hali fulani vya uhusiano. Yaani uhusiano ni ile hali kama ya ukaribu hivi.
Okay.
Yaani mimi nina ukaribu na mtu fulani.
Okay. Kwa hiyo maana ya mapenzi ni hali ya ukaribu Baina ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Hayo.
Hata mtoto wa kike kwa wa kike. Mbona kama umestaki hapo?
Unataka kufanya nini? Unataka kuendeleza nini?
Sijazungumzia mapenzi ya kuoana.
Hapana, mada inajieleza bro.
Kuna ile hali, Kuna ile hali, kuna
Mada inajieleza. Yaani mada inakwambia, je, mapenzi ya chuo na ya shuleni yana faida gani? Unataka uniambie mapenzi ya kaka na dada, ya kaka na kaka?
Sasa mimi ndo nilitaka nilijua hivyo.
Ah, bro.
Wewe ulitaka nifafanue maana.
Bro. Bro.
Nimefafanua lakini maana ya mapenzi.
Haya. Wewe ulivyonijibu maana ya mapenzi.
Lakini sijajua kama unataka mimi nimekujibu kiujumla.
Kwa hiyo maana yako ya mapenzi ni kwamba mimi niwe na hisia na mtoto wa kike mwenzangu.
Sio hisia, uhusiano. Unaona?
Angalia usipigwe bro.
Kuna mapenzi ya aina mbili.
Angalia usije ukapigwa, angalia usije ukapigwa.
Ngoja nikwambie kitu Esther. Ngoja nikwambie kitu Esther. Kuna hali ya hisia na uhusiano. Sijui umenielewa?
Okay. Basi tuachane na ujumla.
Uhusiano, uhusiano, uhusiano,
Mimi sitaki kwa ujumla. Nataka me na ke. Sitaki kwa ujumla.
uhusiano. Sasa mimi na ni hisia.
Okay.
Ambapo kunaingia neno linaitwa hisia za kimapenzi. Unipata hapo? Na kuna uhusiano, yani mshikaji wangu tu fresh.
Mimi sitaki hilo.
Wewe unataka hisia.
Sitaki mimi na, yani ni sasa hivi tuzungumze mimi na wewe, hilo silitaki. Nataka wewe na mwanamke wako ama mke wako.
Hizo zinaitwa hisia za kimapenzi. Ni hali ya kuwa na hisia baina ya me na ke, mwanamke na mwanaume.
Sasa hicho ndo nilichokuwa nakitaka bro. Masuala kunifa mimi na wewe sasa hiyo ni nini?
Si nimeenda strong. Mimi na wewe hapa tuna uhusiano.
Ah, maisha sitaki.
Hatuna hisia.
Sitaki.
Kwa sababu gani hutaki sasa?
Nataka kuelezewa maana ya mapenzi ya me na ke.
Si nimesha kuelezea.
Besha za ujumla na mimi sitaki ujumla bro.
Nimesha kuelezea. Nimesha kuelezea zote mbili. Uzuri nimekuelezea zote mbili. Na kiujumla nikakuchanganyia hapo. Kwa nimekupa vitu vitatu kwa wakati mmoja.
Nachanganya. Mchanganyo.
Vitu hivi vitatu kwa wakati mmoja.
Na we hatari. We hatari. Sasa tuzungumze, umenipa maana ya mapenzi ni nini?
Ndio.
Tuingie kwenye mada sasa kwa ujumla. Je, mapenzi ya shule na chuo yana faida gani kwa wewe hapo?
Mapenzi ya shule.
Maana huko kote umepita na uhakika chuo ulikuwa na mpenzi, shule sekondari ulikuwa na mpenzi. Tuachane na primary.
Sasa mbona kama unanihakikishia na jambo ambalo lilikuwepo halipo?
Unataka uniambie umeanza kudate ukiwa
Sasa kama utajua nilikuwa nimeshamaliza chuo na miaka 2 nyumbani.
ndo ukaanza kudate?
Usiniambie kwamba unanihakikishia tu.
Nalo ni jema lakini ni la uongo.
Kwa nini ni la uongo?
Iko wazi lazima, yani unaweza usideti kwa kijana awe wa kike awe wa kiume.
Lazima kitatokea.
Yes, sekondari unaweza usideti. Lakini chuo, hapo umenifunga mwanangu.
Sawa, kuna upande wa kukubali na kukataa, si ndio?
Okay.
Katika issue ya faida katika mahusiano ya shule na chuo.
Okay.
Tunaanza shule na chuo, vyote viwili vinazungumziwa.
Yeah.
Nianze upande wa shule. Upande wa shule, ndugu yangu, hakuna jambo lolote lile ambalo lina faida katika swala la mahusiano ya kimapenzi.
Okay.
Yaani shule ni bora tu wewe mtu uende zako ukasome. Nenda ukasome, hisia zisikupeleke. Unajua sasa hivi watu wengi huwa wanasumbuliwa na hisia. Unakuta mtoto binti mdogo mdogo, hisia zinamsumbua tu.
Kwa nini binti?
Ovyo ovyo. Mimi
Why binti? Umezungumzia binti. Kwa nini usizungumzie vijana kwenye rika dogo?
basi mimi siwezi nikakujibu, labda wewe ndio utaweza ukajibia swala la wanaume kwa sababu mimi ni mwanaume. Kwa hiyo yani ngoja kwambie nikwambie.
Wewe ulikuwa una hisia. No, katika kujibu kwenye kuzungumzia hisia lazima tudili pande zote.
Sawa, Ndio.
Yaani lazima useme vijana wenye rika dogo wanaingia kwenye mahusiano, lakini ukisema binti kwamba nyie hamuingii kwenye mahusiano mkiwa shule.
Sawa. Kuna mahusiano ndio ya kimapenzi shuleni, sijakataa yapo.
Okay. Yeah.
Lakini mimi nimebase kwa upande wa binti, naona ndo umenikaba hapo.
Okay. No, yani unapozungumza hivyo mtazamaji wa Gift Online TV anaweza akasema kwamba watoto wa kiume hawana hisia, tuanze maombi, usije ukasababisha tukafunga kwa maombi.
Sijasema kwamba mimi ukiangalia yes, ukiangalia kwa kufanya hata tafiti tu, wewe fanya tafiti.
Okay.
Ukiangalia watu wengi wanaocharuka charuka shuleni ni watoto wa kike. Fanya hiyo kitu utajaribu kugundua.
Okay, nitafanya. Ngoja nikae kimya, ngoja nikae kimya.
Utajaribu kugundua. Kwa sababu utakuta hata vile viskendo kwa shuleni unasikia huyu anatoka na boda boda, huyu anatoka sijui na nani, huyu anatoka na mtu fulani. Yani hivyo, yani hasa swala la boda boda ndio huwa linaongelewaga sana sekondari.
Okay.
Lakini ukikuta mwanaume unakuta ametulia zake uko katika zake hali ya kawaida tu, pasipokuwa na sababu yoyote ndugu yangu.
Okay.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo nakwambia kwamba kwa upande wa shule hakuna faida yoyote.
Sekondari umesoma boys tupo, umesoma mixture.
Mimi nimesoma boys na girls.
Mixture.
Umeona?
Okay.
Mchanganyiko.
Okay. Tuhuma nyingi za pale shuleni ni day au boarding?
Ni day.
Tuhuma nyingi za pale shuleni zilikuwa ni zipi?
Tuhuma zilikuwa ndo kama hizo, yani za watoto yani sio shuleni kwetu tu, yani utaangalia hata shule nyingine.
Za watoto wa kike. Kwa hiyo shuleni kwenu watoto wa kike ndio walikuwa wanaongoza.
Ngoja nikwambie.
Tulia. Kwani umesoma hiyo shule nyingine wewe umesoma?
Ngoja nikwambie.
Tulia.
Unajua kuna ule ukaribu, ndio nitakusikiliza.
Nisikilize, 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 nisikilize.
Nimalize basi, niache nimalize kuongea.
Ngoja kwanza. Hiyo shule nyingine wewe umesoma au umehadisiwa?
Niache nimalize kuongea. Sio nimehadisiwa, unakuta hujasoma lakini kuna ule urafiki wa karibu wa kwenda katika hizo shule.
Mimi nataka mimi nadili na wewe kutokana na shule uliosoma. Achana na hiyo nyingine uliosoma wewe kuanzia form 1 mpaka form 4.
Ngoja nikwambie Esther. Esther, ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu Esther. Katika shule ambayo ulisoma sekondari, ushawaiona wanaume wanakuja wanaletewa kesi za ovyo ovyo wamewapa watu mimba?
Okay. Mimi nimesoma girls tupu.
Unasema girls tupu eh?
Yeah.
Basi ndo maana hujagundua hili swala. Ungegundua, ungejua kwamba
Ndo maana nikakuuliza, yani ndo maswali yangu yanataka nifahamu zaidi kwa undani zaidi kutokana na wewe umesoma mixer.
ndio.
Sasa mimi sitaki uongelee shule nyingine, hata kama mlikuwa mnaenda let's say mnaenda kwenye debate ama sports, sitaki uzungumzie hilo.
Ndio mimi nimesoma mchanganyiko. Ndio.
Nataka uzungumzie wewe uliposoma kuanzia form 1 mpaka form 4 mchanganyiko.
Ndio ilikuwa ni mchanganyiko, sijakataa.
Kesi zilikuwa nyingi, ni wanaume wanakamatwa na wanadeti na wanafunzi au watu wa nje, ama wanawake wasichana ndo wanakamatwa, ndo walikuwa wanaongoza.
Ehe, swala pili, wasichana wengi ndio walikuwa wanakamatwa. Ndio takwimu hizo ambazo nakupatia.
Okay, umesoma mkoa gani?
Nimesoma Kilimanjaro.
Okay, sawa.
Sawa, ndio hapo. Umeelewa, umepata ufafanuzi?
Yeah, naendelea kusikiliza, naendelea kufahamu.
Sawa, ngoja na mimi ngoja nikuulize tu swali kabla sijaendelea.
Okay.
Katika shule uliyosoma ni girls tupu.
Yeah.
Ulivyoanza form 1 mpaka form 4, kuna wanawake waliacha shule kisa mimba?
Hapana.
Kabisa?
Kabisa.
Hapana. Hapo ni umenipiga na kitu kizito.
Iko wazi, hata tukitoka hapa nikupe jina la shule ufuatilie.
Hapo umenipiga na kitu kizito.
Kuanzia nimeanza form 1 mpaka form 4 hakuna aliyeacha shule kwa ajili hiyo.
Basi huwa
Mimba, alafu kitu kizuri sasa, bora hata ungeniambia ukimwi.
hawapimi mara kwa mara.
Mimba hiyo inaga haja ya kupima. Tafuta mwanamke yoyote mwenye mimba, hiyo inaga kupima. Yaani hatuna sababu ya kukupima.
Sasa si ile mshtukizo tu ta, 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 ta. Unajua ndo maana basi walikuwa hawapatikani.
Lakini si mimba. No.
Ndiyo Esther, walikuwa hawapatikani.
Wewe unamaanisha kupimaje? Shuleni kupimwa. Tukiingia shule, tukifunga shule, Januari nilivyoingia pale form 1, wiki ya kwanza tuliletewa madaktari.
Kupima mimba. Ndio.
Tukapimwa magonjwa yote pamoja na mimba. Kila tukifunga shule tukirudi, yani tumefungua Jumatatu, wiki hiyo hiyo hapo katikati lazima tuje tupimwe magonjwa yote pamoja na mimba.
Sasa haita
Ndio maana nakwambia kuanzia nimeanza form 1 pale mpaka nimemaliza form miaka 4, hakuna chochote kilichotokea kwamba mwanafunzi ameacha shule kwa ajili ya mimba.
Sawa. Sawa, kwa ajili ya mimba miaka 4 umesoma.
Yeah.
Na unajua ni kwa nini walikuwa hawapatikani na mimba? Unajua ni kwa nini?
Tunajielewa bro.
Si hakuna cha kujielewa. Ngoja nikwambie sasa ukweli. Ni kwa sababu walikuwepo hawapati chance ya kuachiwa.
Kwamba unataka uniambie
Ukiangalia shule nyingi, ngoja nikwambie ukweli.
likizo, na tulikuwa tunatolewa Jumamosi, tulikuwa tunaruhusiwa Ijumaa, tunarudi Jumatatu asubuhi.
Ndio, likizo watu wanaachiwa, likizo ndani wanaachiwa. Likizo hapana. Kwa miaka hiyo 4, hapo hakuna kitu chochote.
Sasa kwa nini unakuwa na negative mind bro?
Kama Jumamosi, kama ngoja nikwambie, sijui nikueleze vipi unielewe. Kama Jumamosi mlikuwa mnaachiwa Ijumaa.
Tunaachiwa Ijumaa jioni, tukitoka ile jioni, tukitoka vipindi, tunarudi Jumatatu asubuhi.
Sasa kwa nini walikuwa wanafanya utaratibu mkifungua tu shule katikati katikati huko hawafanyi?
No, nikwambie kitu.
Nidanganye.
Ngoja nikwambie kitu, sio nikudanganya. Ile ndo system ya shule. Kila shule, kila taasisi ina ratiba zake.
Sasa pale ndipo walipofeli. Pale ndipo walipofeli kwa sababu ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Hawajafeli kwa sababu ngoja, hawajafeli. Ngoja nikwambie, mimba ni miezi 9, si ndio?
Ndio, sijakataa.
Miezi 9, si ndio?
Sasa huwezi kujua mara kama 3 4 hivi.
Shule kwa mwaka unafunga mara ngapi? Mara 4. Si ndio? Kuna Pasaka, kuna ile Januari ukiingia, kuna Pasaka, kuna mwezi wa 6.
Huwezi, ndio. Sasa unajua kwa nini hujui kilipatikana nini, kilifanyika nini, Esther? Nielewe kwanza.
Masuala ya nyuma, masuala ya nyuma.
Huelewi kilitokea nini hapo katikati, either alitoa au ilikuwaje.
Ngoja nikwambie. Alafu actually ukitoa mimba inajulikana, ukiwa na mimba inajulikana. Wewe ni mtoto wa kiume, niulize mimi.
Sawa.
Ukitoa mimba lazima mapungufu utakuwa nayo. Na kwa sababu unatoaje mimba? Likizo actually ni mwezi mmoja, si ndio?
Ndio.
Ukitoa mimba lazima tutajua. Yaani ukitoa mimba tunajua. Maana likizo ingekuwa ni ya mwaka, hapo tungesema huyu alitoa au alishajifungua mtoto yuko shule sasa hivi. No. Likizo tunafunga miezi 3, baada ya miezi 3, lakini pia tunafunga wiki 2 ama mwezi. Haijawahi kuzidi likizo zote. Hamnaga likizo ambayo inazidi mwezi.
Sawa.
Labda vioni. Vioni ndo kuna miezi 3, kuna field ukienda mpaka miezi 6, lakini sekondari haizidi wiki 4. Pale sasa unakuwaje na mimba?
Sawa, hamna shida.
Na hata ukitoa lazima tutajua.
Ila ukweli ni kwamba kilichosaidia ni kwa sababu walikuwepo wapo boarding.
Tulikuwa tunatoka Ijumaa tunarudi Jumatatu.
Hicho nikwambie. Yani kilichosaidia ndio unaweza kufanya, lakini kilichosaidia ni ile distance ya Jumatatu mpaka Ijumaa, ile distance imesaidia sana.
Kwani hapo huwezi kufanya michezo? Ndio inasaidia usi?
Nisikilize mimi, tatizo utakaki kunisikiliza hata siku moja.
No. Na kusikili, yani uweze yani kuna no, sitaki sizungumzie ushindi, nazungumzia sasa hivi hiyo glasi haina kitu, si ndio?
Kila siku nataka ushinde tu. Hapana, leo siwezi kukubaliana neno. Sasa hapo mimi nimekwambia hivi. Ndio.
Uniambie glasi ina soda nikwambie ndio, wakati unaiona haina kitu. Seriously? Siwezi kukubali.
Ila umekubaliana nilichokwambia.
Kuhusu?
Si kuhusu nani. Sema ndio niendelee.
Kuhusu nini?
Sema ndio niendelee.
Ah, nikubali kuhusu nini?
Kwani tunazungumzia nini? Sema ndio tuendelee.
Okay, tuseme ikawa. Achana na ndio, tuseme ikawa.
Sawa, hapo nimebase tu kwenye shule, nimekaa karibia dakika ngapi?
Yeah. Twende vizuri ili vijana waelewe ni nini ambacho kinatakiwa kufanya.
Shule. Ila ukweli ndo nasema hivi sasa hapa namaliza kwenye shule.
Okay.
Hakuna faida yoyote ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi ukiwa shule. Naingia chuo.
Okay. Kabla hujafika chuo, nipe hasara.
Hasara ndo hivyo, mimba za utotoni.
Okay.
Yani unakuta familia, yani mtoto mdogo tayari ana familia, yani mimba za utotoni. Alafu usikajua aliyempa mimba na yeye kidogo yuko vipi. Kwa hiyo unakuta mtoto mama mtoto
Vipi kama aliyenipa mimba anajielewa, ananitunza, ananijali?
umeniambia faida ni hasara ni mimba za utotoni.
Okay.
Ya kwanza
Nyingine?
hiyo ni kubwa, ndio ambayo nimekupatia.
Hamna nyingine.
Zipo ila hiyo ni kubwa.
Nipe mbili. Nipe mbili kwa heshima.
Nikupe mbili. Kwa nini umesema kwa heshima?
Kwa heshima tu mbili. Si umesema zipo nyingi? Sasa sitaki nyingi, nataka mbili.
Sawa, ya pili ni kustop kwa masomo, kusimamishwa kwa masomo, utatulia ule muda.
Okay. Okay.
Japo sasa hivi kuna ambao wanarudi, lakini ule muda ambao unakuwa nyumbani at least ungekuwa umeshasogea katika darasa lingine.
Ndio. Kimasomo.
Yes, mbili.
Okay, twende chuo.
Sasa zinatosha.
Yeah, mbili tu kwa heshima ndugu yangu.
Haya.
Okay.
Tunaingia chuo.
Yeah.
Chuo anakuambia kula bata. Kuna bata.
Okay.
Wanasemaga chuo kuna bata, ila niwaambie tu kweli wale bata ni wale wanafunzi ambao wako chuo.
Ah, okay.
Chuo kuna bata. Hakuna bata lolote kule, watu wanadanganyanaga tu.
Okay.
Ukweli ni huo. Naingia chuo.
Sawa.
Chuo ni sema labda huenda kukaa kuna faida.
Okay.
Faida moja wapo ambayo ni kubwa, unaweza ukampata mwenzako kule. Kwa sababu wengi wanaosoma chuo ni mtu mkubwa ana ndevu zake, mtu ambaye anatamani kuwa na familia.
Okay. Kumbe shida ni ndevu.
Sasa sio shida ni ndevu, yani mtu mkubwa na ndevu zake, nikajumlisha na ndevu.
We. Ah, okay. Ah, na ndevu zake. Kwa hiyo ambaye ana ndevu huyo sio mkubwa. Hapo sasa umeshanifungua. Yaani kwanza umeanza hapo ndo umekuja sasa.
Sijasema hivyo. Sijasema hapo, sijasema kwamba ambaye hana.
Ah, mimi ndo nimeelewa. Si unajua kila mtu unachozungumza sipokei kama wewe unachokimaanisha.
Ndio.
Kuna vyangu vinajileta alafu tunakusanya tunakutana na doti lako.
Asante.
Okay.
Unaweza
Ndevu ni mkubwa, okay? Kingine?
sasa ukiangalia ndevu unaweza ukaenda ukweni, yani hizi ni za faida sana. Unaweza ukaenda ukweni.
Kwa hizo zako nazo ni kubwa, okay?
So si ndevu lakini hizi ni nini?
Ah, sawa. Ah, shida ni ndevu.
Hizi ni nini?
Ni ndevu kaka.
Asante. Ungekuwa mpenzi wangu ningekuruhusu uzishike, lakini basi ndio hivyo, bado natafuta type yangu ya kuzishika.
Ah, hapo sawa. Yaani kama umeweza kumalizia sentence, tuendelee.
Yeah. Haya, nimesema kwamba inaweza ikawa na faida upande wake kwa sababu unaweza ukapata mwenza kule.
Okay. Ndio.
Jambo la pili ambalo litakaloweza kusaidia ni mtakuwa mnaweza kusaidiana kupanga maisha.
Okay.
Unajua kuna mtu unakuta ametoka katika level ya sekondari labda form 4, akifika kule bado hana akili ambayo ni upana. Pengine ukakutana na mtu kule akaweza kuanza kukupa hali halisi ya kimaisha kwamba bana Toby, unaweza ukafanya jambo hili na hili tukaweza kutoboa kimaisha.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ile ni hali ambayo huwa inasaidia sana. Na ukiangalia watu wengi ukiwauliza uliza mlikutana wapi? Sisi tulikutanaga chuo bana.
Okay.
Umeona utofauti eh? Kwa hiyo kuna
Kwa hiyo sasa chuo umesoma miaka mingapi?
mitatu
Miaka yote mitatu hujapata type yako tu?
hata moja.
Da.
Watoto wa chuo si unajua wanaringa.
Nimesikitika sana.
Kwa nini?
Miaka mitatu na unasema ina faida kuona mahusiano chuo.
Mitatu. Sasa ina faida kutokana na kile ambacho niliweza kukiona.
Wewe ukapigwa chini.
Kutokana na kile ambacho nilikiona. Sasa kupigwa chini kupo kawaida.
Ah, okay. Mitano tena.
Eh, Mbona kama
Nimekusaidia kusikitika.
umenisaidia kusikitika, basi hongera sana.
Yeah, nimesaidia kusikitika. Yeah.
Vipi wewe hujaniambia vipi? Chuo ulikuwa na mbona kama umesikitika kwangu? Hebu niambie kwa upande wako.
Yeah, actually mada inasema kwamba mapenzi ya shule na chuo yana faida gani?
Ndio.
Yana faida, kila kitu kina faida na hasara.
Na hasara, yes kweli jambo la muhimu hilo.
Tukianzia shule ni cha kwanza unakuwa kwenye umri mdogo ambao naamini form 1 mpaka form 4 ni umri ambao bado hujafaa kuingia kwenye familia.
Yes kweli kabisa ndio.
Kwa hiyo pale ni kuchezeana tu michezo, kufarijiana, kupeana company, basi. Lakini tukiingia kwenye chuo, chuo ina faida na hasara zake. Cha kwanza hasara, kama hujaelewa ulifata nini pale chuo, ukaendekeza mapenzi, hiyo ni hasara.
Ndio, yes, jambo kubwa hilo umezungumza.
Hiyo ni hasara. Lakini faida inakusaidia kujijenga, kuwa na uhusiano mazuri. Chuo mnakaa muda mrefu, mnakutana kila wakati, kila mara, kuna asubuhi, kuna presentation, kuna nini, unamsoma mtu.
Yes, kweli ndio.
Lakini pia chuo kinakusaidia kuwa na uvumilivu mkiwa pale kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Ndio.
Kwa nini? Unamsoma mtu, kama hapa kuna umati wa watu wengi hivi na ameweza kuwa stable na mimi, hajaweza kuhangaika na watu wengine. Hii iko wazi kwamba tunaweza tukafanya jambo. Hata kama maisha yanabadilika, tabia za mtu zinabadilika, lakini tayari unaona kuna mwanga fulani.
Ndio.
Kwa hiyo hasara kubwa na mbaya, wewe hapo ujue chuo umefata nini.
Nini? Yes, kweli.
Nikijua chuo nimefata masomo, baadaye niweze kujiendeleza vizuri, hata hayo mapenzi hayatakuwa sehemu kubwa ya maisha yangu niliyoyafuata pale chuo. Lakini pia usipoelewa unachofuata nini chuo, ndo msongo wa mawazo. Unakuta watoto sasa hivi, kipindi cha nyuma hapo kulikuwa kuna wimbi kubwa sana, watoto wa vyuo wanajiua, wanachomana vitu vikali, nini, mahusiano. Sasa hapo ndo ujue kilichokupeleka ni nini. Umekutana na mtu, wote ni watu wazima, alafu eti tu kisa ameongea na Tobias unaenda kufanya vitendo vya kikatili, unamchoma mtu kisu, unamuua mtu. No. Na hapo sio ndoa, hayo ni mahusiano tu. Kwenu hajulikani, kwetu hajulikani. Msongo wa mawazo unakutesa. Hapo hujui umefuata nini chuo. Lakini ukijua umefuata nini chuo, mahusiano yanaweza yakawa sehemu kubwa ya wewe kukusongesha mbele, kufarijiana. Unajua kuna changamoto, maybe changamoto za kimasomo, ukiwa na mwenza wako atakwambia bwana, usikate tamaa, tusome kwa bidii hapa, mtihani ujao tutatoboa. Lakini pia kuna changamoto za kimaisha ambazo zinakukuta ukiwa pale chuoni. Ukipata mtu ambaye atakupa courage ile atakufariji, inasaidia pia. Lakini pia inasaidia kuwajenga vizuri kuanzia pale mpaka mtakapofikia kwenye ndoa.
Sawa, umezungumza pointi ambazo ni za muhimu. Ila cha msingi tu ni hivyo, mtu kuangalia. Akifika chuo unajua ana akili ya upana ya yeye kuweza kujua.
Yeah.
Huku shuleni wazazi nao wakae na watoto wao vizuri, wajue kwamba wanawacontrol vipi kutokana na mwenendo wa hisia.
Yeah. Lakini pia wazazi wasiwe wa kuwabana sana watoto. Mueleze mtoto sasa hivi kama ulivyozungumza teknolojia imekuwa, mweke mtoto wazi, mweke mtoto wa kike wazi, mweke mtoto wa kiume wazi.
Wazi, yes, kweli.
Mwambie ukifanya 1 2 3 kuna madhara 1 2 3. Lakini ile tabia ya kuwaficha watoto, usiongee no, mwambie ili hakikutana nacho kuna hata kale kahofu, mama alinikataza, baba alinikataza.
Yes, kweli.
Lakini unapomficha akikutana nacho ndio ile unaambiwa mtoto unamfungia, akija tu kutoka anarudi nacho. Ndio hicho. Lakini ukimweka wazi kuna ile hali tu ya hofu inakujia. Yaani ushakufanya kitu alafu kuna kaneno kanakujia kichwani, baba alisema, unaacha.
Alisema.
Lakini unavomficha wala haoni kama ni madhara. Kwa hiyo kikubwa wazazi tuwekane wazi na watoto wetu, lakini pia wewe mwanafunzi wa chuo ama wa shule, tambua nini kimekupeleka shule. Kama unajua kilichokupeleka shule, mapenzi usiyape kipaumbele sana. Zingatia kilichokupeleka, mapenzi yatafuata nyuma.
Sawa, nikushukuru sana. Au una la kujazia?
Karibu. Nimefika tamati.
Ukuta kuna kile kiko hapa.
Kilishatoka.
Kiko hapa. Ushakitoa eh?
Kilishatoka, ya, kilishatoka.
Ila vipi chuo ulibahatika? Mimi sikubahatika.
Ya, chuo nimebahatika bwana.
Hongera sana. Mimi nitaendelea kutafuta type yangu.
Asante. Mitano tena.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapa kwa siku hii ya leo hatuna la ziada. Wewe mzazi, jaribu kuishi na mtoto wako kwa yule ambaye yuko shule, lakini akiwa anaenda chuo pia na wewe unaweza pia ukamwambia kuna 1 2 3 ndio utaweza kwenda kupanga maisha na mambo yakawa vizuri zaidi. Nikutakia wakati mwema. Jina langu ni Tobias Kisima. Unaweza pia ukashare kipindi hiki kwa wengine nao wakaweza kukitizama.